Afrika kuna watu milioni 400 hawapati maji safi na salama kwa uhakika. Kuna watu milioni 700 hawana access to good sanitation. 400 hao wako Tanzania wapo, na katika hao milioni 700 na Watanzania ni wengi. Wale tu wanaojisaidia baharini, wanaojisaidia ziwani, wanaojisaidia kwenye mazizi ya ng'ombe. Wapo. Kwa hiyo kazi kubwa na hiyo ni sehemu ya kazi zenu. Maana unajua problem tulikuwa nayochukiona kwa upungufu sasa, watu wa Wizara ya Maji wanaangalia watu mabomba ya maji, lakini hawajali hii aspect ya environmental sanitation. There's a huge deficit there ambayo ni lazima nayo hili tulitazame vizuri na nyinyi kwenye taarifa. Kwa mimi na matumaini makubwa na kongamano hili, niwatakie kila la heri. Matumaini yangu ni kwamba jarida hili mlifikishe litambulike kimataifa. Maana likiwa tu ni jarida linalotambulika kibongo bongo tu, maana moja ya sharti la wasomi kupanda, fanya utafiti na kuchapisha. Hiyo ni sharti kubwa. Lakini pia unachapisha kwenye majarida gani? Lakini hakikisheni kwamba jarida hili linafika kwenye kutambulika kimataifa. Likishatambulika kimataifa tu, chapisho za mle ndani sasa zinapata hadhi ya kimataifa na mnaweza kuzitumia kama msingi wa kumpandisha hadhi mhadhiri wenu kutoka kuwa mhadhiri kwenda mhadhiri mwandamizi, na kutoka kwenye mhadhiri mwandamizi kwenda kuwa associate professor. Mwalimu alipokuja kufungua kile chuo alisema, akifungua hiki chuo Mwalimu Nyerere, tunataka lieutenant anayetoka kwenye chuo hiki popote atakapokwenda duniani ahesabiwe kwamba ni lieutenant. Kama sasa Mwajuma, engineer Mwajuma anapotoka, anapokwenda kukutana na maengineer wenzake Uingereza, akifungua mdomo anasema naam, huyu ni engineer. Kwa hiyo mwalimu alichosema, sitaki lieutenant wa Tanzania anapokwenda Jordan wamuone kama koplo. Nataka akifika Jordan anasema kweli we have a lieutenant. Hey.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoeleza hapo juu, chuo hiki kimekuwa ni muhimili kwenye sekta ya maji kwa sababu kimekuwa na mafunzo yanayotoka kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka za juu. Kwa sasa hivi chuo chetu kinatoa mafunzo yanaanzia muda wa siku 5. Tunatoa mafunzo ya NVA ambayo yamezoeleka sana na watu kuita VETA, lakini tunatoa astashahada na tunatoa shahada, tunatoa diploma na pia tunatoa degree ya kwanza na tunatoa pia degree ya pili. Nia kubwa hapa ni kuona kwamba chuo kinaendelea kukua, lakini kikigusa kila hitaji ambalo ni changamoto kwenye sekta ya maji. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba program nyingi zinatolewa, lakini zenye kuleta majawabu halisi katika changamoto ambazo sekta inapitia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mnamo mwaka 2005 chuo kilipata kutambulika accreditation na kusajiliwa na Baraza la Usimamizi wa Vyuo vya Ufundi, National Council for Technical Education kwa wakati huo ambao sasa ni NACTVET, na kupewa usajili namba REG 0S007. Hata hivyo, mnamo mwaka 2008 kupitia tangazo la serikali GN lililochapishwa tarehe 22 Agosti, chuo kilibadilishwa na kuitwa Chuo cha Maendeleo na Usimamizi wa Maji, yani Water Development and Management Institute.
Pia mnamo mwaka 2016 kupitia tangazo la serikali GN namba 217, chuo kilibadilishwa jina tena na kuitwa Chuo cha Maji, yani Water Institute, jina ambalo limeendelea kutumika mpaka sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mabadiliko hayo yote ya jina la chuo katika nyakati tofauti tofauti, majukumu ya msingi ya chuo yalibakia yale yale, yaani kutoa mafunzo, kufanya utafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Education cum training, research and consultants. Kwa sasa chuo kina matawi matatu. Kuna tawi la Singida ambapo kuna programs mbili za diploma zinaendeshwa kule, diploma ya water supply and sanitation engineering na diploma ya water quality. Lakini tuna kampasi nyingine ya Arusha Ngurdoto ambapo tunaendelea kuifanya kampasi ya tafiti wakati tukijipanga kuwa na infrastructure ambazo zitaruhusu kufanya mafunzo. Tumekuwa na capacity building program ya chuo cha maji ili kuhakikisha kwamba tunafundisha, tunapata fursa ya kuwapeleka masomoni wafanyakazi wetu. Tuna zaidi ya wafanyakazi 20 ambao wako masomoni wa level ya uzamivu, yani PhD. Na hatua zingine ambazo tumekuwa nazo ni pamoja na kuwa na mashirikiano mbalimbali na vyuo vingine nje ya Tanzania kwa nia pia ya kujengana uwezo, yani capacity building, lakini kufanya tafiti mbalimbali ambazo zitakuwa na majawabu kwa nchi yetu lakini pia duniani. Katika kufanya hilo, leo tutasaini MOU mbele yako ya ushirikiano, mashirikiano kati ya baina yetu sisi na IHE UNESCO Netherlands ambao wamekuwa tayari kushirikiana sana kwenye changamoto hizi za climate change pamoja na water investment, research tofauti tofauti, innovation na water financing katika ngazi tofauti tofauti, pia na kutoa mafunzo katika hizo package ndogo ndogo. Lakini hata hivyo tutakuwa na program ya pamoja ambayo itafanya research zitakazozaa pia wahitimu wa PhD.
Nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wenzangu wa wizara akiwemo Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi Naibu Waziri wa Maji na Mheshimiwa Profesa Jamali Katundu Katibu Mkuu, management ya wizara, wafanyakazi wote wa sekta ya maji Tanzania Bara kwa kuendelea kutupa mshirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kumpongeza Dr. Felician Komu, kaimu mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya Chuo cha Maji, pamoja na wajumbe wa bodi kwa kuwa washauri wazuri wa wizara katika uendeshaji wa chuo hiki. Tuna imani kubwa na nyie na tunaamini mtaendelea kutekeleza majukumu yenu ya bodi kwa weledi uliotukuka kwa mustakabali wa chuo na taifa kwa ujumla. Vile vile nampongeza Dr. Adam Karia, mkuu wa Chuo cha Maji, management ya chuo na wafanyakazi wote kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya katika kuhakikisha chuo kinaimarika zaidi. Nyie wote hapa ni mashahidi na tumeona documentary. Chuo chetu kimeimarika kwa kiwango kikubwa sana katika wakati huu chini ya uongozi wa Dr. Adam Karia. Hongera sana mkuu wa chuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo lililo wazi kabisa kuwa chuo hiki kimeendelea kuwa muhimu kwa taifa letu kama alivyoongelea mkuu wa chuo katika maelezo yake ya awali, katika ufundishaji na uzalishaji wa wataalamu wa sekta ya maji, na vile vile kutoa ushauri wa kitaalamu na kufanya tafiti mbalimbali ili kuziondoa au kupunguza changamoto zinazokabili sekta ya maji. Kipekee naomba nikipongeze chuo kwa kuandaa kongamano hili lililoambatana na maadhimisho ya miaka 50 ya kuasisiwa kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, makongamano ya namna hii ni muhimu sana kwani hutoa fursa kwa wanazuoni na wadau wengine kuweza kubadilishana mawazo kitaaluma. Ni matumaini yangu tafiti nyingi zilizofanyika ndani na nje ya sekta zitaweza kuwasilishwa na hivyo kufanyiwa maboresho kutokana na michango ya mawazo itakayotolewa na wadau wakati wa uwasilishaji wa mada husika. Hivyo basi, kwa dhati ya moyo wangu niwaombe muwe active katika uchangiaji wa mada mbalimbali ili kuhakikisha machapisho yatakayotoka katika kongamano hili yawe yenye tija na hivyo kuimarisha sekta yetu ya maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii pia kuelezea juu ya uwepo wa zoezi la kuhuisha sera ya taifa ya maji, National Water Policy, baada ya sera iliyopo sasa ya mwaka 2002 mpaka 2022 kuisha muda wake. Nyie hapa wote mliohudhuria kongamano hili ni wadau muhimu sana, tunaamini ni wadau muhimu sana katika sekta yetu. Kwa hiyo ninawaombeni mtoe maoni yenu na kuyawasilisha wizarani ili sera yetu ya maji ifanyiwe maboresho yatakayosaidia sekta yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara ina mikakati madhubuti katika kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata maji safi na salama ili kuhakikisha sustainability ya miradi ya maji na vyanzo ya maji inakuwepo, hususan katika kipindi hiki cha janga la masuala ya mabadiliko ya tabia nchi duniani kote. Tunaamini ili wizara iweze kufikia malengo yake kisekta, ni lazima kuwe na sera nzuri na jitihada za pamoja na ushirikiano kutoka kwenu nyote.